Itatoza ushuru zaidi kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ilhali zinatengezewa humu nchini kama njia moja ya kuwakinga wafanyabiashara wa humu nchini dhidi ya ushindani mbaya. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
And we will always
Akihutubia kongamano la wawekezaji katika kaunti ya Uasin Gishu, katibu wa kudumu katika Wizara ya Viwanda na Biashara Juma Mukhwana alisema tayari baraza la mawaziri limeidhinisha nyongeza ya ushuru kwa bidhaa zitakazoagizwa kutoka nje ili hali zinaweza kupatikana humu nchini.
If you import a shirt that we can make here, you're actually exporting a job. So instead of paying a Kenyan to make your shirt, you're now paying somebody from India.
Aidha, katibu huyo alitetea hatua ya waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria ya kuamrisha kufungwa kwa jumba la biashara la China Square Kiambu, akisema ni kwa manufaa ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa humu nchini.
As we attract foreign investors, we don't want them to use Kenya as a dumping ground for cheap products. That's why I've said we are even imposing higher taxes on some of these products.
Aidha, katibu huyo alisema serikali imetenga shilingi bilioni 4.7 zitakazofanikisha ujenzi wa maeneo ya kujenga viwanda katika kaunti zote nchini.
In the past, we have had industries here, but because of what happened, I don't know, they failed and they are no more. But we are ready to come back again. We have shown that we have the potential. This is the right place, right climate, right environment, and we are ready to welcome all our investors.
Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kusambaza dawa nchini KEMSA amepongeza serikali za kaunti kwa kulipa madeni na kuendelea kuagiza dawa na kupatia kipaumbele masuala ya afya.
Na kwa kweli sasa hivi kaunti ambazo zipo Kenya nzima ni tatu tu ambazo hazijarudi KEMSA, na hizo tatu hivi karibuni tunamalizia hatua za mwisho. Kwa hiyo hawa governors wa safari hii kwa kweli wote mimi nawashukuru kwa sababu wameweka afya ya wananchi wao kwenye moyo wao na wanaweka pesa kwenye afya.
Na hizi madawa zinapelekwa kwa facility. Kila facility inapelekewa dawa. Hakuna ujanja hapa katikati kutafuta private transportation. Ni KEMSA wenyewe wanapeleka. Kama ni Weonia wanaenda kule Weonia.
Walikuwa wakizungumza kwenye hafla ya kuzindua usambazaji wa dawa katika kaunti ya Trans Nzoia. Gabriel Kudaka, NTV.